Ndugu wananchi na ndugu waandishi, karibuni hapo ofisini kwangu Kisiwandui. Kama mnavyojua, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao tunatakiwa tujikite katika masuala ya kiibada, lakini kama chama cha kisiasa tunaposikia upotoshaji ama uongo mbalimbali, tunapaswa kuchukua hatua kujibu haraka sana. Ndugu waandishi na ndugu wananchi, jana mlimsikia makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo swahiba wangu Bwana Ismail Jussa Ladu akizungumza na waandishi katika ofisi zao zilizoko pale Vuga. Bahati mbaya na masikitiko makubwa sana, hakuweza kujibu ambacho nilichokuwa nakielezea kwenye vipindi vyangu vya kila Jumanne ambavyo ni endelevu kupitia redio ya Bahari FM pale Migombani. Labda ndugu wananchi na waandishi, mngependa kufahamu suala ambalo nililomuuliza mimi Jussa na nililolisema kwamba mazungumzo ya Maalim Seif pamoja na Rais Dr. Hussein hayakuwa mazungumzo ya kisheria. Nilipaswa ama nilitegemea Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Jussa angelikuja na document ya kunionyesha yale mazungumzo ambayo chama cha ACT Wazalendo walimpelekea Dr. Mwinyi kwamba yalikubaliwa, yalisainiwa na pande zote mbili. Nilitarajia kwenye document ama angekuja na document na yeye mwanasheria kwamba mazungumzo ni haya ama makubaliano haya, saini ya Dr. Mwinyi hii na saini ya Maalim Seif haya. Sasa tungejadili kwenda kwenye implementation. Lakini nilichohoji mimi, why unachukua mazungumzo ya kawaida yaliyozungumzwa na viongozi wetu ambapo unakwenda kuyanasibisha na kuvunja kitu cha kikatiba? Tulitoa historia ya GNU kwamba uwepo wa serikali ya GNU hautokani na matakwa ya vyama peke yake, ni suala la kikatiba ambalo liliambatana na kura za maoni kuwaulizwa Wazanzibari. Kwa maana hiyo, na hili napenda niweke wazi kwamba uwepo wa GNU si matakwa ya chama chochote, wala haiwezi ikaondoka kwa kuondoka ACT kwenye hiyo serikali wala kuondoka kwa CCM kwenye serikali. Ili uiondoshe GNU inapaswa upate ridhaa za Wazanzibari kupitia kura maoni. Masikitiko yangu, baada ya kujibu hoja hiyo, yeye akaja na mambo ambayo waliopeleka kwa Mheshimiwa Rais kwamba tulikubaliana mambo ambayo sisi tunataka yatekelezwe. Bahati mbaya kwamba Jussa rafiki yangu hajui kwamba rais, moja jukumu la rais kuwaunganisha watu, na rais suala la kukutana na watu, suala la kuzungumza na watu kwake ni jambo la kawaida. Kuwaandikia ACT ama kuwataka ACT warudi kwenye mazungumzo ni jambo la kawaida. Wala katika maelezo yangu sikusema kwamba hawakukutana. Nilijua walikutana, wakazungumza, wakafahamiana. Lakini kuyachukua mazungumzo yale kama ndio hoja ya msingi wakati haijapata uhalali wa kisheria. Mfano, unapotaka kuliweka jambo kisheria kuna taratibu zake. Mnazungumza, mazungumzo mnayaweka katika mfumo wa document. Kama inakwenda BLM, kwa maana baraza la mawaziri, linatoka baraza la mawaziri linakwenda ama linaanza kwa wadau, linakwenda kwenye serikali, serikali linaipeleka baraza la wawakilishi, na ndo kama mambo mengine yote yanayofanyika. Sasa Jussa alishindwa kunithibitishia, na namwambia tena, nampa nafasi aje na document ambayo imekuwa ya kisheria ili yatekelezwe hayo. Baada yake akatoa maelezo yafuatayo, akatoa kama hoja 8 hivi. Hoja ya kwanza alimgusa naibu katibu mkuu kwamba ameshindwa kazi, hana uwezo, kawaambia vyombo vya dola vishughulike na wao. Hivi kiongozi makini anayejua sheria za nchi, kama kuna uvunjifu wa amani atawataka nani washughulike na jambo hilo?
Kwa maneno, naibu katibu mkuu Daktari Mohamed Said Dimo alifanya wajibu wake. Kama kaona kuna vitu ambavyo haviendi sawa na sheria zinakiukwa, si lazima aripoti ama vishauri vyombo vya ulinzi na usalama, ndio wenye jukumu la kusimamia usalama wa raia na mali zao. Lakini akaja na hoja ya kwanza akasema, je, sasa hapa akamtaka katibu wa kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo hapa Zanzibar ajibu haya, na alisema kwamba nimpelekee ama anamtaka aliyenituma aje kujibu. Kwanza napenda nimfahamishe Jussa, kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi sura ya 108 ukurasa wa 130, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo imepewa ama imekasimiwa majukumu kukisemea chama, kutoa ufafanuzi juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na chama na serikali zake kwa umma na kwa vyombo vya habari. Kwa maana hiyo, katibu wa idara ya itikadi na uenezi ni jukumu lake kuzungumza, kutoa ufafanuzi na kuelezea jambo lolote ambalo linaonekana halipo sawa ama linakwenda kinyume na taratibu. Kwa maana hiyo, katiba ya CCM ambayo toleo la 2022 ukurasa niliosema wa 108 na sura ya 130 ndiyo ilompa mamlaka katibu mwenezi kuzungumza juu ya mambo yote. Kwa maana hiyo, katibu mwenezi hatumwi na mtu, anatumwa na chama, na kutokana kukasimiwa madaraka ya kukisemea chama, ambapo kama mnavyojua Chama cha Mapinduzi msemaji namba moja ni mwenyekiti wa chama akisaidiwa na makamu wake pamoja katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Lakini kwenye idara hii ndio ikapewa jukumu la kudili na kutoa ufafanuzi juu ya mambo mbalimbali. Kwa maana nataka nimwambie kwamba Bwana Jussa kwamba mwenezi hatumwi na mtu, anatekeleza wajibu wake wa kisheria. Akazungumza kwamba je, kuapishwa hakutuma ujumbe? Yani anakusudia sasa, anamkusudia Rais Mwinyi kwamba hakutuma ujumbe kwa ACT ili wakutane na Maalim wazungumze mustakbal wa Zanzibar. Hilo sisi hatulipingi. Nadhani Jussa angelisikiliza vizuri maelezo yangu. Hatukupinga kwamba rais hakutaka kukutana na Maalim Seif ama chama cha ACT, wala hatukupinga rais kuzungumza nao. Tulichosema sisi kwamba wenzetu kuchukua mazungumzo yale ambayo hayakuwepo kimfumo wa kisheria kutengenezewa utaratibu, kuyaweka kama ni ajenda ya kutaka kutoka kwenye GNU, kwa sababu GNU ipo kikatiba. Sasa kwanza tunamfahamisha sisi bwana, tunafahamu kama rais alizungumza na Maalim Seif, alizungumza na viongozi wa ACT, lakini la pili alisema hawakukubaliana hoja tatu. Sasa hapa tunataka ufafanuzi tujue. Kwanza mjue hoja alizokwenda nazo. ACT walienda na hoja hizo tatu ambazo zina mchanganuo baadaye. Katika hoja tatu hizo walikwenda kwamba ya kwanza kumtaka Mheshimiwa Rais wale wote walioathirika na vurugu za baada ya uchaguzi wa 2020 hawa watu walipofidia. Mimi nikasema kwenye hili kwamba kulikuwa na vurugu, hizi vurugu hawakuathirika watu wa ACT peke yao, lakini mtu angalie chanzo cha vurugu. Ukiangalia chanzo cha vurugu zenyewe ambazo nikasema kwa mujibu wa sheria, rais hana mamlaka ya kuingilia muhimili wa mahakama. Kama kuna jambo ambalo la uvunjifu wa amani limeripotiwa kwenye vyombo vya sheria, likaenda kwa DPP, mwendesha mashtaka, likawa na kesi, hapa rais hawezi kuliingilia, liko mahakamani, litazungumziwa ngazi za mahakama mpaka mahakama itoe ruling ama itoe hukumu kama wamefungwa ama wameachiwa. Wakihukumiwa kufungwa, hapo rais ndo ana mamlaka kifungu ambacho kinachompa cha sheria kutoa msamaha. Lakini hizi vurugu zimetokana na nini? Naomba niwakumbushe wananchi na viongozi mbalimbali na nyinyi wanahabari kwamba Mtakumbuka 2018 serikali ilipeleka mswada wa mabadiliko ya sheria ya tume ya uchaguzi. Maana tume ya uchaguzi inaongozwa na sheria. Sheria namba 4, ambayo sheria ile ya mwaka 2018 kifungu cha 82, Jussa akaisome. Sheria ile ilisema kwamba tutakuwa na kura ya mapema. Sheria ile ikaelezea kwamba kura ya mapema nani na nani watahusika kwenye kura ile. Na hapa cha kusikitika, wenzetu wanakimbia kushiriki barazani, na hii nongo yao. Tulipomaliza uchaguzi wa marejeo wakasusa kuingia barazani. Sasa na chombo cha kutunga sheria, sisi hapa tunafuata sheria. Na leo kwa kuwa Jussa mwanasheria, nitamwambia haikatai hii sheria. Sheria ilipelekwa barazani, na mtajia tena sheria namba 4 ya mwaka 2018 kifungu cha 82. Sheria hii ikaelezea mchakato wa kura ya mapema. Tukasema vikosi vya ulinzi na usalama vitapiga kura mapema kwa lengo la kupiga kura mapema ili waweze kusimamia uchaguzi vizuri kwa kuhakikisha amani na utulivu na kuwepo. Tumezoea uchaguzi, tukipiga kura moja, miongoni mwa wapiga kura ni hivi vyombo vyetu, wanakuwa na wakati mgumu, wakati huo huo watimize haki yao ya kikatiba na kisheria wakapiga kura, wakati huo huo wasimamie ulinzi. Sasa kama sheria hii sasa hivi wanadai iondoshwe, rais haiwezi kuiondosha kijenyeji. Lazima tukae tena kama wadau wa uchaguzi, tuipitie, tuwe na mchakato, tutoe maoni yetu, tuandae document, tupeleke serikalini, serikalini wapeleke baraza la wawakilishi. Chombo kinachoweza kuibadilisha hii sheria kuondosha sio rais, ni baraza la wawakilishi, kwa sababu ndio muhimili ambapo kisheria unatunga sheria. Kwa maana wenzetu warudi kwenye sheria, wasilazimishe vitu ambavyo rais kama rais hawezi kuvitekeleza, viko above the law, viko juu ya sheria. Jengine, kwenye sheria hii kuna sheria ya uchaguzi ambayo sheria namba 15. Sheria namba 15 inaeleza mchakato mzima wa uandikishaji, na kila chama, ukisoma sheria hii, kila chama kilipewa fursa ya kuwa na mawakala wa uandikishaji. Na bahati nzuri hakuna kituo hata kimoja ACT wasipokuwa na mawakala. Kwa maana hiyo, unaposema kwamba hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi, mawakala wenu walikuwepo, uandikishaji unaendeshwa ulikuwepo kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Uchaguzi. Lakini ukiacha sheria namba 15 ya Tume ya Uchaguzi, kuna sheria namba 75. Sheria hii inaelezea utaratibu mzima wa kuendesha zoezi la kupiga kura, ambapo hizi zote sheria wao wanazijua na walishiriki. Na sheria hii inasema wazi kwamba kila chama kitakuwa na mawakala wake na kila mgombea ataweka wakala wake katika chumba cha kupigia kura. Na wakaelezea mbali kwamba kutakuwa na fomu maalum kama kutatokezea malalamiko yoyote ambayo msimamizi, yani wakala wa mgombea ama wa chama atakuwa haridhiki. Hizi jamani ni sheria zimetungwa na sisi kupitia Baraza la Wawakilishi. Kama nyinyi mlifanya uzembe mkakimbia barazani, na hii sheria namba 15 namba 17 wakati ule na wao walikuwepo. Hii nambari 14 na sheria namba 4 ya mwaka 2018, sheria namba 80 kifungu cha 82, wao walikimbia barazani, sheria ilipitishwa kisheria. Sasa vyombo vya dola kusimamia sheria ni kosa. Lakini sheria hii ya uchaguzi ilisema wazi kwamba ni marufuku wananchi. Ile sheria namba 14 siku ile ilikuwa ni special siku ya vyombo vya ulinzi wa usalama. Nyinyi waandishi ni mashahidi, jamii ni mashahidi. Wao walitoka hadharani wakahamasisha watu wao siku ambayo inatakiwa wapige kura vyombo vya ulinzi na usalama wende na wao wakapige kura. Kwa maana hiyo wao ndio wanasababisha hayo wanasema machafuko, watu wao kupigwa. Wao walichangia viongozi wao kwa kiasi kikubwa, na bahati nzuri clips zipo wakihamasisha. Leo vyombo vya ulinzi vikichukua hatua, alafu unakuja unasema walipofidia, wakati nyinyi ndio mlioshajiisha uvunjifu wa amani.
Kura ya mapema tulisema wazi watapiga vyombo vya ulinzi na usalama, lakini baadaye tulipokuwa tunaangalia sheria namba 75 ya kura imeelezea mchakato mzima wa kura. Wao tena waliwashajiisha wanachama wao wasiondoke kwenye vituo, walinde kura, wakati sheria hii imetaja wazi kabisa kuna mawakala wa kutosha katika kila chumba, na kwa kulikuwa kuna vyumba 10 katika kituo, basi kila chumba kulikuwa na wakala wa ACT. Wai wafanye fujo ili mtarajie kufanya fujo kuharibu uchaguzi ama kuharibu zoezi la kuhesabu kura na kutangaza matokeo, alafu vyombo vya ulinzi na usalama vikutazameni. Wanapochukua hatua mnasema watu wenu wamepigwa. Lakini bahati nzuri kura zote zinahesabiwa kwenye kituo, kuanzia kura za rais, kura za mbunge, kura za mwakilishi na kura za diwani, na zote zilihesabiwa kwenye kituo husika. Kura za rais zilichukuliwa kwa majumuisho tu, lakini kila kituo kilikuwa na idadi ya kura ya kila mgombea aliyopata. Pana haja gani ya kufanya fujo? Kura za wabunge na wawakilishi pale pale zilibandikwa na walipewa, lakini wao walishajiisha watu wafanye fujo. Baada ya fujo sasa, vyombo vya ulinzi kutuliza hali, wanazunguka wanaenda kumwambia rais awalipe fidia. Fidia gani walipe ambao wao ndio walichangia kufanya fujo hizo? Lakini haya tuangalie moja katika sababu ya hili. Bwana Ismail Chisaladu akasema, akanitaka mimi nitoe ushahidi wa waathirika wa Chama cha Mapinduzi wa uchaguzi 2020. Ukiacha askari waliouawa Bopwe na maeneo mengine, askari wa KVZ, askari wa jeshi la polisi, na kumpiga askari jeshi la wananchi na kukimbia na silaha, hili hakuliona. Lakini labda nimtajie tu matukio ya kijamii. Juma Abdallah Juma kakatiwa ng'ombe wake wasiopungua 8, wamekatwa miguu, wamekatwa mikia, na nampa anwani shehia ya Wingwi Mapofu. Ende kesi hii ipo katika kituo cha polisi Micheweni. Lakini kulikuwa kuna bwana Ali Hamadi Salehe kachomoa nyumba yake imechoma moto, shehia ya Tumbe Shumba Vyamboni. Lakini kulikuwa kuna bwana Sale Rashid Sale kachomoa nyumba yake moto Tumbe, shehia ya Shumba Vyamboni. Lakini kulikuwa kuna Biriziki Suleiman Hamisi kachomoa nyumba yake moto, shehia ya Majenzi. Lakini kulikuwa kuna bwana Saidi Yusuf Hamadi kapigwa kwa mapanga, yani kavunjwa bega kabisa, mapanga kapigwa. Hili tukio kaibua na simu pamoja na nguo taslimu. Lakini kulikuwa na kada mwingine wa CCM anaitwa Hamisi Nyange Makame, umaarufu Profesa Gogo, kijiji cha Kangagani, shehia ya Kangagani, wilaya ya Wete, kijiji cha Kangagani, kapigwa panga la kichwa msikitini wakati anafanya ibada. Lakini pia kulikuwa na mwenyekiti mstaafu wa wilaya ya Wete, bwana anaitwa Kombo Hamadi Yusuf. Hawa walipigwa mapanga kwa pamoja na Profesa Gogo, walikuwa msikitini, kapigwa panga la bega. Lakini kulikuwa kuna bwana Bakari Al Hassan, na hivyo hivyo kijiji cha Kangagani, kapigwa msikitini. Matukio yako mingi. Lakini kulikuwa kuna mtu anaitwa Masudi Dabi Hamisi, mzee wa miaka 68, alipigwa. Lakini kulikuwa kuna mzee anaitwa Juma Dabi Hamisi, alichomoa nyumba yake moto, shehia ya Shumba Vyamboni, kijiji cha Mundo. Lakini kulikuwa kuna bwana Ali Mwalimu Ali, katibu wa CCM tawi, alichomoa shehia ya Shumba Vyamboni. Konde kulikuwa na mwanachama wa CCM ana gari yenye namba Z858 HD, waliichoma moto na kesi ipo kituoni. Lakini kulikuwa kuna dereva wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chake Chake anaitwa Saidi Hamadi Ali umaarufu MC, walimpiga na kumnyang'anya vitu vyake. Lakini pia kulikuwa kuna jamaa anaitwa au ndugu yetu anaitwa Hatibu Saidi Khatibu, huyu ni mkazi wa Micheweni, shehia ya Majenzi, kijiji cha Kwale, kapigwa na kuchomwa Kisu cha tumbo. Kesi iko kituoni, iko Micheweni, iko pale kituo cha polisi Wete. Lakini nataka kusema matukio haya yalikuwa ni mengi na iliambatana na hujuma mbalimbali. Lakini pia kulikuwa na Bwana Abdallah Hamis Hamadi, shehia ya Majenzi Kwale, alipigwa. Kulikuwa na mama mjamzito anaitwa Raya Hamis Hamadi, mama mjamzito alipigwa Majenzi Kwale. Kulikuwa na Bwana Juma Khatibu Rajabu, naibu sheha Majenzi, alipigwa na kuumia vibaya na kulazwa hospitali. Na nataka nimwambie rafiki yangu Jussa, na akitaka clips, bahati nzuri matukio haya kipindi kile tuliyarekodi, waliotoa maelezo. Watu wako wengi sana, nimemtajia kwa machache. Na hawa mpaka akitaka file number za kesi zipo, tutampa na vituo vyake. Sasa nachotaka kuambia kwamba ndugu zetu wa ACT, hoja yao ya tume nimeitaja sheria hapa ya tume, lakini jengine walitaka hawa watu walipwe fidia. Sasa ukiangalia kulipa fidia, basi na hawa wana CCM uliowataja na wao wanahusika, lakini chanzo cha vurugu ni nani? Sheria nimeitaja, sheria namba 4 ya mwaka 2008 iliyoruhusu kura mapema kupiga vyombo vya ulinzi, nyewe mkasajisha wananchi wakavunja sheria. Hivi nani wa kubeba lawama? Sheria ya uchaguzi namba 15 tangu uandikishaji na sheria namba 75 ya mchakato mzima wa uchaguzi, ambapo kila chama kilikuwa na mawakala kila pahala, iliwajibika gani kuwashajisha wananchi wavunje sheria wakavamie vituo vya uchaguzi, alafu mtarajie vyombo vya ulinzi vikae vikutazameni? Lakini suala lengine la tatu, waliitaka tume ya uchaguzi ifanyiwe mabadiliko. Na hapa nashangaa sana, na hili nilizungumza kwamba kwa mujibu wa sheria anayebadilisha sheria sio rais, ni baraza la wawakilishi. Akatoa mfano Jussa kwa kulinganisha kikosi kazi kwa upande wa Tanzania. Ni kweli sisi hapa tunacho kikosi kazi ambacho kinazungumza, na hapa sasa ndipo platform ya kutoa maoni yao. Leo analalamika, oh, mwezi wa 6 hatujakutana. Mtakutana vipi wakati kila mtu anakwenda na misimamo yake ambayo haitekelezeki? Mnataka kwenda kumlazimisha rais avunje sheria. Tume ya uchaguzi iko hivi, ili ubadilishe sheria ya uchaguzi ama ubadilishe muundo wa tume ya uchaguzi, lazima sheria ile kwanza kabla haijaenda barazani itoke kwa wadau wa uchaguzi, makundi mbalimbali, iende serikalini kwa maana baraza la mawaziri, itoke pale ipelekwe baraza la wawakilishi, itungwe. Nyie mnamtaka rais, rais kapewa mamlaka ya kumteua mwenyekiti wa tume, kumteua mkurugenzi wa tume pamoja na makamishna ambao nyie watu wenu wamo. Kama tunataka tuibadilishe tume kama tulivyofanya bara, na mfano mzuri sheria ile ya uchaguzi ya tume ya taifa, mwanzo sheria ilichakatwa kwa wadau kupitia maoni ya kikosi kazi, ikapelekwa kwa serikalini baada ya wadau kutoa maoni yao, tukiwemo sisi vyama vya siasa. Baada ya kupelekwa serikalini, nakumbuka tume sheria ile ikaenda ikawa inasomeka kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini baada ya wadau kutoa maoni na wabunge kutoa maoni ikabadilishwa, ikasema itakuwa inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na ikaongezewa majukumu. Baada ya serikali za mitaa kusimamiwa na halmashauri na mabaraza ya miji, itasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na wao kama wanahisi tunaweza kwenda hivyo, muda upo, wakae kwenye kikosi kazi ambacho sisi kama CCM tunakitambua kikosi kazi. Maana rais alipounda kikosi kazi alituletea rasmi ndani ya chama kwamba tumeunda kikosi kazi, tutazungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya kisiasa kwa hapa Zanzibar. Kama chama tuliibariki, lakini hilo ambalo hayo makubaliano Maalim Seif na Dr. Mwinyi hayajaja kisheria, na ndio hoja yangu ilisimama, hayapo kisheria. Unambomtaka rais atekeleze vitu ambavyo havipo kisheria, ambapo kama tunataka tume tuifanyie mabadiliko, tuanze mchakato kuanzia kwenye kikosi kazi chenu ambao wajumbe mpo sawa sawa, na wewe makamu mwenyekiti wa ACT ni mjumbe wa kikosi kazi, toeni output zenu ziende serikalini, zikitoka serikalini zitachakatwa, Zitapelekwa barazani, tutaipata hiyo tume ambayo mnayotaka. Lakini leo mnailalamikia tume wakati tume yenyewe 100% iko sawa kwa sawa, iko huru. Na nimetaja sheria namba 15 tangu ya mchakato wa uandikishaji, na ukisoma sheria namba 75 ya zoezi zima la uchaguzi, inaonekana tume ina uhuru na kila chama kina wakala wake. Tatizo liko wapi? Mimi nadhani ndugu zetu, msipotoshi. Wala hatukusema kama rais hakukutana na Maalim, hakuzungumza, ni wajibu wa rais na ataendelea kukutana na nyie, na ndio maana hata maazimio ya kamati kuu yenu na halmashauri kuu ya ACT mmetaka kwenda kumuona Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mmetaka kwenda kumuona Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti. Well and good, ni jambo jema, na mimi naamini kwamba mazungumzo pekee ndio njia ya kutatua matatizo, lakini njia pekee ni kutii sheria. Kama sheria imetungwa, ipo kupitia chombo halali, Baraza la Wawakilishi, sote tunaijua. Hivi wewe unaibadilisha vipi? Na nchi yetu mnajua tunaongozwa na mihimili mitatu. Tuna serikali kwa maana rais, tuna bunge kwa maana baraza la wawakilishi, tuna mahakama. Hii mihimili haiingiliani. Tuwaombe ndugu zetu ACT waache lugha za vijembe, waache kutafuta huruma wananchi, tufuateni sheria. Nyinyi ndio mliohimiza fujo, nyinyi ndio mliohimiza watu kutokutii sheria. Nyie mashahidi, na mkitaka hutuba zenu tutazitoa hapa. Mlipokuwa mnahamasisha wananchi siku ya kura mapema wajitokeze na wao waende, ambapo siku iliyowekwa special kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Siku ya pili ya kupiga kura wananchi wote, nyinyi ndio mliosababisha wananchi wakalinde kura, wakati tayari sheria ya uchaguzi imekupeni mawakala wa kutosha. Tatizo lililoko liko wapi? Hata msababishe fujo. Leo vyombo vya ulinzi vinachukua hatua, alafu mnakuja kusema walipofidia. Serikali ina mambo mengi ya kufanya, na kama tunataka tuzungumze fidia, nimekutajieni hawa watu walioathirika nyumba, lakini hata taasisi za Chama cha Mapinduzi, maskani zetu za Kisongo zilichoma moto, maskani zetu kule Tumbe zilichoma moto, kule Makoongo zilichoma moto, kila eneo mkoani zilichoma moto, Mtambile zilichoma moto, zipo na rekodi na kesi zipo. Jussa ukitaka mpaka kesi namba tutakupa, na yao maeneo nimekutajia mpaka vijiji, nenda kaulizie. Kwa maana hiyo tuache kufanya siasa za kitoto. Narejea tena, CCM iko vizuri, tuko tayari kujibu hoja kwa hoja, na twende kwenye suala la msingi, suala lililokuuliza. Mazungumzo wa Maalim Seif na Dr. Mwinyi yamewekwa kwenye utaratibu gani wa kisheria ili tuyanasibishe, ili tuyape hadhi, ambapo kama tulivyounda GNU ambayo yachukuliwa yale kama hajatekelezwa tuuvunje GNU, halipo wala haipo. Jussa, niletee document hayo makubaliano ambayo unayasema ya Maalim Seif na Dr. Mwinyi yalisainiwa na Dr. Mwinyi na alisainiwa na Maalim Seif, alafu tuwaambie wananchi tutoke. Haya hapa yalisainiwa, Dr. Mwinyi aliyasaini, baadaye kayakiuka. Tunataka kujua nchi hii inaongozwa na sheria na katiba na taratibu. Mimi nadhani baada ya kusema hayo nikushukuruni sana, lakini nilikuwa nataka kutoa ufafanuzi juu ya hoja zote alizotaka Jussa tumjibu. Sisi hatukukataa na tulisema hatukukataa kama rais alikutana na Maalim Seif, hatukukataa kama Maalim Seif alikwenda na mapendekezo yake, lakini mapendekezo hayatekelezwi upande mmoja, lazima pande zote mbili zijue. Sisi tulikwambieni taarifa ya ndani ya chama tunayo, mazungumzo yanaendelea, kikosi kazi. Hatuna sisi taarifa ya hayo mambo matatu ambayo Maalim Seif alizungumza, siwezi kusema makubaliano, alizungumza na Dr. Mwinyi. Hayo mengine Jussa uliyaeleza mengi hayakuwa na haja. Hakuna mtu asojua kwamba Maalim Seif walizungumza na Dr. Mwinyi. Hakuna mtu asojua kwamba kazi ya rais kusikiliza watu wake na wananchi wake. Na nyinyi kama chama cha siasa mna haki kwenda kumuona rais wa nchi hii. Hata sisi CCM tunapokuwa na jambo tunakwenda kwa rais. Kwa maana ni jambo la kawaida rais kukutana na wadau mbalimbali tu. Sasa isichukuliwe kukutana kwake na yale ambayo mliyosema nyinyi kama masharti mlimtaka rais atekeleze ndio yatekelezwe pasipo kufanyiwa utaratibu wa upande wa pili. Rais aliyapokea na baadaye akaunda kikosi kazi ili mwazungumze, yafikie pahali atengenezwe utaratibu mzuri ili baadaye wananchi wajulishwe Na baadaye yatekelezwe kwa mujibu wa sheria. Kuna mambo yanahitaji, na mambo yote mlioyataja haya yanahitaji kwa Baraza la Wawakilishi kwa kiasi kikubwa kufanya mabadiliko ya sheria ya Tume ya Uchaguzi. Si rais kufanya yeye, rais atabaki kuwa anaiteua tume tu, kwa maana ya kamishna wa tume, kwa maana mwenyekiti wa tume na watendaji kama mkurugenzi wa tume. Function za tume hizi zinafanywa kwa mujibu kama Baraza la Wawakilishi watapitisha. Huwezi kuiondosha kura ya mapema kwa matakwa yako. Utaiondosha kura ya mapema kwa kufanya mswada upelekwe barazani, na hii ni wape rai. Kama mnataka hili lifanyiwe kazi haraka, Baraza la Wawakilishi lipo, waambieni wawakilishi wenu wa ACT wapeleke mswada binafsi ya Tume ya Uchaguzi kufanya marekebisho. Hayo mambo mnayaona hayaendi vizuri. Baada ya kusema ni kushukuruni. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Nadhani mmenisikiliza. Basi kama kuna maswala niulizeni, la kama hamna maswala nikutakieni Ramadhani karimu, tuendelee na mfungo mwema, na nadhani ujumbe huu utawafika wenzetu na utasambaa vizuri sana.